Naitwa Felista Nyakwaka. Kitu ambacho ningependa kuongelea ni kuhusu mapungufu ya majosho kwa RORYA nzima. RORYA nzima ina mapungufu ya majosho, lakini hapo nyuma tuliongelea kwamba kujenga majosho yote katika RORYA nzima haiwezekani, isipokuwa yale majosho baadhi tuyafanyie ukarabati. Lakini hata huo ukarabati katika majosho bado ukarabati wake haujakamilika. Na kitu ambacho kinatuingizia mapato katika RORYA ni mifugo. Sasa tunapata shida na mbuzi na kondoo na kuwaosha ili wawe na afya nzuri ili tuweze kupata mapato inakuwa ni hafifu. Kwa hiyo nakumbushia ili kwamba majosho yale ambayo tuliazimia kwamba yakarabatiwe yafanyiwe ukarabati, maana mifugo inapata shida sana wanapopata magonjwa mbalimbali na inawapelekea kudhoofisha mifugo. Hata na mbwa kuwaosha inakuwa ni shida sana.
Ndani ya wilaya yetu. Na maombi makuu kabisa ambayo sasa yanakita katika vikao vyako Mheshimiwa Mwenyekiti ni walau halmashauri iweze kufanya ukarabati wa majosho haya yaliyopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakiri kama idara kweli tuna majosho ambayo kwa kweli yamechakaa, ni ya muda mrefu sana, na yaliyopo takribani kama 10, 11 hivi ndio ambayo yanatoa huduma kwa ajili ya kuogesha wanyama wetu. Lakini tumefanya mawasiliano na nilishawahi kusema kwenye vikao vilivyopita, nimefanya mawasiliano moja kwa moja na mkurugenzi wa afya ya wanyama Dr. Lutege, yeye ambaye alishawahi kuwa hapa pia mtumishi wetu kwenye idara hii ndani ya RORYA, na akaniahidi badala ya majosho yale 7 atatupa sisi ndani ya wilaya ya RORYA majosho 46. Na nilitangulia kusema hivi pia kama sikusei kwenye kikao cha kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira mbele ya mwenyekiti wangu, lakini pia wazo hilo liliibuka pia kwenye kamati ya fedha kuhusu majosho. Nikasema, nikatoa maelekezo ambayo nilishauri mkurugenzi yule wa afya ya mimea kule wizarani kwamba katika yale majosho 46, kwa kuwa niliomba na fedha kwa ajili ya ukarabati wa majosho yaliyopo, na yeye akasema kwamba ninakupa namna nyingine ya kuweza kuomba. Hatuna bajeti ya kukarabati, lakini kati ya majosho yale 46 tutakayokupa unaweza ukachukua majosho takriban ikikupendeza, baada ya kufanya gharama ya ubovu ya yale majosho mabovu. Unaweza ukachukua majosho 5 au 6 ukaomba barua wizarani kwamba fedha ya josho moja ambayo ni shilingi 23 milioni kwa majosho 6, hela hizi naziomba kwa ajili ya ukarabati wa majosho yangu labda 10, na wizara itakujibu tutakupa kibali. Kwa hivyo alinipa njia nyepesi ya kuweza kutatua eneo hilo. Na mwenyekiti, nafikiri mjumbe mmojawapo kwenye kamati ya fedha akasema pengine ikikosekana hiyo fedha kutoka serikali kuu, akaomba akashauri kwamba katika kipindi hiki cha bajeti kinachokuja ambacho takribani mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 3 tunamaliza bajeti, walau tutenge fedha kidogo kidogo hata josho moja liweze kukarabatiwa. Wazo hilo tulilichukua pia na mjumbe huyo kamati ya fedha alikuwa pia ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi, mazingira, ujenzi na mazingira. Tulichukua wazo lake, lilikuwa ni jema kabisa. Kwa hivyo ni maeneo hayo mawili ambayo tunaweza, Mwenyezi Mungu inshallah akitujalia tukaweza kupata msaada kutoka fedha serikali kuu, basi jambo hilo litakuwa limekwisha.